Ikiwa ni saa chache mara baada ya jeshi la polisi nchini kutoa taarifa ya kubaini uwepo wa mpango wa Chadema wa kutaka kuvamia vituo vya polisi jijini Dar es Salaam baada ya kuwepo kwa sakata la kutokuonekana kwa kiongozi wa Bavicha Deusdedith Soka na wenzake wawili, hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamejibu juu ya taarifa hiyo ya jeshi la polisi wakiita ya uzushi na inaonyesha chuki dhidi ya Chadema na viongozi wake. Mkurugenzi wa Itifaki, Mawasiliano na Mambo ya Nje wa Chadema John Mrema amezungumza na waandishi wa habari katika mkutano wa dharura wenye lengo la kutaka kutoa majibu kwa jeshi la polisi baada ya taarifa yao walioitoa ikilenga shutuma nzito kwa chama hicho. Kiongozi huyo wa Chadema amesema kauli ya jeshi la polisi wameichukulia kwa uzito mkubwa kwa sababu imeendana na taarifa ya polisi ya tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, wakati vijana wa Chadema wakijiandaa kuadhimisha siku ya vijana iliyokuwa ifanyike tarehe 12 ya mwezi wa 8, na baadaye baada ya kauli kama hiyo kutolewa, viongozi hao wa Chadema walianza kukamatwa na kuumizwa vibaya katika maeneo mbalimbali nchini. Aidha, kiongozi huyo amesema kauli hiyo ya jeshi la polisi hawawezi kuinyamazia wala kuacha kuendelea kubaki hata kwa dakika moja, huku akisema ni kauli ya hatari ya uongo na inahatarisha usalama wa viongozi wa Chadema pamoja na wanachama wake. Kiongozi huyo amebainisha ya kuwa Chadema haijafanya kikao chochote cha Zoom ama kikao cha kawaida tangu tarehe 28 ya mwezi Agosti mwaka 2024, na hivyo basi wamelitaka jeshi la polisi kuthibitisha kauli yao ambayo wameitoa ikiwa ni ya uzushi kwa umma na imezua taharuki. Aidha, Chadema wamelitaka jeshi la polisi kujitokeza hadharani na kutoa uthibitisho wa kauli hii wakiwa na vielelezo vya kutosha, kwa maana kauli hii ni ya kizushi na imeleta taharuki kwa umma, hii ikionekana ni jaribio lingine la kuifanya Chadema kuwa ni wahalifu. Hata hivyo, chama hicho kimetoa wito kwa Amiri Jeshi Mkuu ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kulifumua upya jeshi la polisi na kulisuka upya kwa kuwa intelijensia yao imefeli. Sambamba na hayo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ameitaja taarifa hii ya jeshi la polisi kwamba ni shambulio lingine la kizushi na chuki dhidi ya Chadema na viongozi wake, akisema ni mkakati wa makusudi wa Tanpol wa kutafuta kisingizio cha kukamata na kuwatesa wanachadema kwa taarifa toka vyanzo vya uongo. Hata hivyo, Freeman Mbowe amelitaka jeshi la polisi kueleza kikao hicho cha Zoom kilifanywa na akina nani na kilikuwa na wajumbe gani. Pamoja na hayo, Mbowe amesema tuhuma hizi ni mkakati wa kukwepa kuueleza umma walipo viongozi wa Chadema, huku pia akimwomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuelekeza vyombo vyote vya ulinzi vieleze walipo vijana hao na wengine wengi wanaendelea kupotea nchi nzima. Ikumbukwe mapema hii leo jeshi la polisi nchini lilitoa taarifa ya kuwepo kwa sakata la kutokuonekana kwa kiongozi wa Bavicha Deusdedith Soka na wenzake wawili, ambapo jeshi la polisi lilikiri kupokea taarifa zisizokuwa na shaka ya kwamba viongozi wa Chadema wamefanya kikao kwa njia ya kielektroniki yani Zoom na kukubaliana kuunda vikundi 20 wavamie vituo vya polisi vilivyopo jijini Dar es Salaam kwa wakati mmoja. Hata hivyo, katika taarifa hiyo, jeshi la polisi lilitoa onyo kali kwa yeyote atakayeendelea kuratibu, kuhamasisha au kushiriki katika uhalifu huo wa kupangwa ambayo imeeleza lengo lake ni kutaka kuvuruga amani ya nchi. Jeshi la polisi pia lilitoa msisitizo wa kwamba atakayefika katika kituo chochote cha polisi kwa nia ovu, jeshi hilo limejiandaa kumkabili ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.